Uchumi wa Tanzania umekuwa unaongezeka kwa kasi, lakini pia viwango vya vipato vya Watanzania vimekuwa vinaongezeka kwa kasi sana kubwa sana. Ilikuwa ni dola 1029, sasa hivi ni 1500, ambapo kwamba tunaona kwamba ni ongezeko kubwa la kipato cha, tunasema Tanzania imekuwa ni middle income country ambayo kwamba yenye kuendelea zaidi, ambayo hairudi nyuma, inaenda mbele. Kwa hiyo hii inasababishwa na nini? Hii inasababishwa na kwamba Tanzania inaanza kuaminika, professionals wake wanaanza kuaminika around the world kwa sababu ya Top 100 Executive List Award. So kwa hiyo ni sababu mojawapo ya kila mwananchi wa Tanzania ambaye anataka kwenda katika viwango vipya kwamba kuweza kuingia kwenye Top 100 Executive List na uweze kuwa noticeable katika platform za dunia na katika kila eneo. Na hii award ya mwaka huu ni ya kitofauti na process na zile nini ambazo jinsi ambazo tumeziweka zipo well nini, yani kwamba yani ni system ambayo kwamba inaita efficient kuliko system yoyote duniani katika process ya kuweza kupata washindi ya mwaka huu. Kwa hiyo tuna encourage Watanzania wote washiriki. Kumbukeni kwamba uchumi wa Tanzania unaongezeka kwa sababu ya vitu kama hivi, ambapo kwamba watu wanakuwa recognized kwa sababu ya awards na watu wanaonekana kwamba hawa ni reliable na watu ambao kuna rasilimali watu bora. Zamani tulikuwa tunasikia kwamba kuna rasilimali watu Tanzania, kulikuwa sio na changamoto, lakini baada ya sisi kuanzisha vitu kama hivi tumeona kuna mabadiliko makubwa sana. Zile narrative au rhetoric ambazo watu wengine walikuwa wanaziongelea zimebadilika sasa hivi, ni kwamba kuna the best people in Tanzania.
Bua watu ambao wanakuwa na upeo mkubwa katika makampuni yao, wanaendeleza makampuni yao. Faida kubwa sana kuhakikisha hawa watu wanapata tuzo. Moja ni kwamba wanatangaza biashara yao pia, lakini wao kama wao binafsi wanakuwa wanajitangazia kwamba wao wana upeo wa kufanya kazi ngazi za juu. Kwa nchi kwa ujumla, faida ninayoweza kusema ni kwamba nchi yetu inaendelea kutangazwa ulimwenguni kote, kwa sababu hizi tuzo sio tu kwamba zitakuwa za Tanzania, zinaenda Uganda, Kenya, India, Warabuni, mpaka dunia nzima. Hizi tuzo zinaangaliwa, zinavyoandaliwa, wanavyopewa, kila kitu kinakuwa online. Kwa hiyo watu wanaona hizi tuzo mpaka Marekani. Mwaka jana 2024 nilipata fursa ya kushinda tuzo hii, na kwa kweli watu mpaka kuanzia Canada, Marekani, kote ambapo tuna ndugu zetu wa Kitanzania pia wamekuwa wakinipa hongera kwa ajili ya kushinda tuzo. Kwa hiyo message hii inafika mbali sana kuliko sisi tunavyofikiria kwamba inaishia Tanzania peke yake. Tanzania inatangazwa ulimwenguni kote.